Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurina ad-dunya wad-din, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, yaqulu Allahu azza wa jalla fi muhkami kitabihi alaziz: laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karibu mwezi mzima au zaidi tulianza tafsiri ya Surah at-Tin ambayo Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wat-tini waz-zaituni wa turi sinin wa hadha al-balad al-amin. Tukamaliza kwa uchache wa ufahamu wetu na ujuzi wetu kuhusu kitabu Allah hizi aya tatu za mwanzo, na leo tunaanza aya 4 ambao Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kabla tuje tafsiri hii aya ambayo ni aya ya 4 katika suratu At-Tin, kuna maelezo mafupi sana ili kuweza kufahamu zaidi, ili Muislamu asiingie katika fitna. Kuna baadhi ya tafsiri zinaitwa tafsiru al-Quran bil hawa, kutafsiri Qur'ani kwa matamanio ya mtu na hawa za mtu, pale anapoona anataka kunusuru madhehebu yake au kutaka kunusuru mambo yake, anaitumia Qur'ani kimakosa. Kwa hivyo inabidi turudi nyuma kidogo tuziangalie hizi tafsiri ambazo zimetafsiriwa watini wazaituni wa turi sinin. Na maulama wamekemea sana, maulama wamekemea hawa watu ambao wanazitafsiri Qur'ani kwa hawa zao, kama al-Imam ash-Shawkani rahimahullah katika Nailul Awtar, Imam ash-Shawkani katika Fathul Qadir akakemea sana tafsiri kama hizi. Na mimi sikuwa na nia ya kuelezea, lakini naona nina jukumu kwangu mimi kuelezea baadhi ya tafsiri za makosa. Miongoni mwa tafsiri za makosa wanasema at-tini wazaituni jabalun masjidun fi jabali aljudi. Maana ya tini wa zaitun ni msikiti uliopo mahala ile safina Nuh iliposimama pakajengwa msikiti, wakasema maana yake ni sehemu hiyo. Hii bila shaka ni alqaulu bighairi dalil. Wa turi sinin wakasema masjidun fi Dimashq, ni msikiti ulioko Damascus. Vile vile ni qaulun bila dalil. Pakaja tena kauli ya tatu ambao ni qaulu bila dalil na tafsiru hawa, ni qaul yenye kunasibishwa na al-Imam Jaafar as-Sadiq. Jaafar as-Sadiq ni katika ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo madhehebu ya Kishia yanafuata fiqhi ya Jaafaria. Imamu wa sita Katika madhehebu ya Kishia. Allahu a'lam, hakuna riwaya yenye nguvu ya kuthibitisha maneno haya ambayo yanayonasibishwa na al-Imam Jaafar as-Sadiq. Yamenakiliwa katika vitabu vya Kishia sana maneno haya. Yaqul al-Imam Jaafar as-Sadiq radhiallahu ta'ala anhu fi tafsiri wat-tini waz-zaytun wa turi sinin, yaqul: wat-tini aqsama Allahu bil Hasan, ameapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Hasan, wazaitun al-Husain, wa turi sinin Ali bin Abi Talib, wa hadha al-balad al-amin Muhammad Rasulullah. Hii ni tafsiri iko katika Mashia na inanakiliwa katika tafsiri al-Mizani ya Tabatabai na wengine wao. Ukiangalia tafsiri kama hizi ni tafsiri ambazo hazikutafsiriwa na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam wala salafu salih, wala haziendani sambamba na manhaj ya Qur'an. Watini, Hasan na Hussein na Ali kuwaweka katika hali ya matunda. Atini ni tunda, wazaituni ni tunda, waturi sinini ni jabali. Ma alaqatu athimar walfawakih bilinsan, hakuna uhusiano baina ya mwanadamu na matunda, bali matunda ni katika neema alizoumba Allah subhanahu wa ta'ala kumuumbia mwanadamu ili aweze kuzitumia. Hizi ni tafsiri ambazo zipo na ni tafsiri dhalal, tafsiri alhawa, hazina isnad. Na kawaida watu wa bid'a na watu wa uzushi utaona wakizitafsiri hizi aya kwa mtizamo hata akilini haziingii. Hii aya iliteremka Maka, ni aya makia. Hasan na Hussein hawajazaliwa, wala baba yao hajamuoa Fatima, wala Fatima hajaolewa na Ali. Sasa huwaje tena ikawa Allah subhanahu wa ta'ala huapa kwa Hasan na Hussein na Ali wa hadha albalad alamin na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hizi nimependelea kuzifafanua ili tujue sio kila anayesema la ilaha illa Allah kuwa ni mkweli katika la ilaha illa Allah yake. Ikiwa mtu anaweza kuisingizia Qur'an kwa kuitafsiri Qur'ani namna anavyotaka yeye, hata la ilaha illa Allah haitamsaidia, kwa sababu an taqula ala Allahi ma la ta'lamun au bighairi haqqin au bidhanni wal hawa min al-kaba'ir. Hii ni sehemu yetu ya kwanza. Sehemu yetu ya pili tuenda aya 4. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu ambaye asili yake ni Adam alayhi salatu wassalam. Al-insan bimaana mtu, fi ahsani taqwim, katika umbile lililo bora zaidi. Hakika tumemuumba mtu, al-insani ni mtu, na mwanadamu ana majina mengi, na haya majina yanatokamana na fadhila alionazo yeye, kama vile simba ana majina mengi kwa sababu ya shujaa wake, farasi ana majina mengi, ngamia ana majina mengi, na mwanadamu vile vile ana majina kadha. Miongoni mwa majina yake ni Bani Adam au Ibnu Adam. Jina la pili ni Bashar, na miongoni mwa majina mazuri ni Insan. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililo bora zaidi.
Sasa tuangalie, tuchembue kidogo hii aya, maneno neno baada ya moja, kuelezea umuhimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema hakika tumemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, akaanza laqad, lam na qad. Haya ni maneno mawili, kuna lam na qad. Maneno haya mawili lam na qad huitwa muakkidat. Lamu litawkid wa qad litahqiq tufidu at-tawkid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatilia nguvu, na kinachokitilia nguvu zaidi ni vile viapo vilivyotangulia, watini wazaituni waturi sinin wa hadha albalad alamin. Viapo vilivyotangulia vitatu kwa wau alqasam, kisha ikaja tena la ambao ni tawkid, wa qad ambao vile vile humtilia nguvu, hakika yetu sisi tumemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, katika umbile zaidi kubwa la kupendeza kuliko wanyama wote na kuliko tulivyoviumba ardhini. Hii ni kuonyesha umuhimu wa mwanadamu. Laqad khalaqna, laqad thalatha muakkidat, kisha khalaqna. Neno khalaqna sifatullahi azaliya, wale ambao wanajua aqida, min sifati llahi azza wa jalla, walillahi alasmaul husna. Allah ana majina mazuri, na yule ambaye anasema Allah hana majina mazuri, sijui ataingia katika Uislamu kwa njia gani na kwa mlango gani, kwa sababu mwenyewe anasema walillahi alasmau, Mwenyezi Mungu ana majina, tena majina ambao ni alhusna, mazuri kushinda majina yote. Kimaana yake majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni majina mazuri. Miongoni mwa sifa ambao ni sifatun azaliyatun yaliqu billahi azza wa jalla min duni takyif wala ta'til, bila ya kusema ni vipi au kusema hii njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni khaliq ni majaz. La, Allah subhanahu wa ta'ala ni khaliq. Mwenyezi Mungu ni muumbaji. Mwenyezi Mungu ni muumbaji, ni khaliq. Na sifa hii ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani, haiwezekani Allahu azza wa jalla awe ana sifa zote akose sifa ya khaliq, ya uumbaji. Anakuwa amefel, anakuwa si Mungu tena. Lazima, lazima ili mtu aseme yeye ni Mungu, kama ni Mungu Baba, kama ni Mungu Mwana, kama ni Mungu kadhaa, awe na sifa ya al-Khaliq, sio sifa ya makhluq, sio sifa ya kwamba yeye ni makhluq. Na hapa ndio utaona kuwa mtu yoyote ambaye atatengeneza sanamu, sanamu wewe ndio umemtengeneza, si khaliq, bali ni makhluq min makhluqin. Ukitengeneza msalaba ni makhluqin min makhluq, kimetengenezwa na aliyeumbwa, si Allah subhanahu wa ta'ala aliyekitengeneza. Fa Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq. Anaposema khalaqna ina maana mawili. Al-maana al-awwal tufidu at-ta'dhim. Allah subhanahu wa ta'ala anajigamba, Allah subhanahu wa ta'ala anajitukuza. Hii maana ya kwanza, ta'dhim. Wal maana athani, maana ya pili, unapoona Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalaqna, tufidu at-tahaddi, ina maana ya challenge, kana kwamba Allah anasema ana khalaqtu al-insan faaruni, nionyesheni aliyemuumba kitu kingine kama changu. Tufidu tahaddi, inna anzalnahu fi lailatul qadri, inna wa kadha, inna kadha. Ukiona inna, maana al-awwal bimaana at-ta'dhim, maana athani, maana ya pili at-tahaddi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi nimemuumba mwanadamu, nionyesheni wale wengine ambao nyinyi mnaabudu kwa nao wanaweza wakaumba. Allah anasema Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun, je, wanaweza wakawa sawa kwa anayeumba na asiyeumba? Unaona leo watu yani kwa afala tadhakkarun hawakumbuki. Unaona watu kule India wale ambao wamebobea katika ushirikina, maana hakuna mahali panaposhirikishwa Allah jalla jalalu katika ardhi hii kuliko India, ardhi ya mushrikin, kuanzia rais wao mpaka constitution zao ambao wanachuki mno na Waislamu. Yaabuduna alfar, wanaabudu panya. Hunud yaabuduna alfar, wanaabudu panya. Hunud yaabuduna alqird, wanaabudu nyani. Yani wamepita upeo kuwa nyani hazungumzi, wala paka wala panya wala ng'ombe. Leo wamesimamisha kiyama dhidi ya Waislamu, wakiona Muislamu amefungua buchari anauza nyama, wanampiga na kumudhalilisha. Sasa huyu Mungu wenu ambaye analiwa leo, ninyi mnajaribu kumnusuru. Mungu ambaye yani analala kwenye kizizi, anafungiwa ndani, akienda chooni anakwenda mbele ya watu, anajikojolea. Ng'ombe ambaye anapandwa anazaa, ninyi bado mnaabudu tu, na akiliwa mnakasirika. Sasa tufanyeje? Tufanyeje? Ng'ombe hawezi kuwa ni Mungu, wala paka hawezi kuwa ni Mungu, wala punda, wala manyani. Hawa ni yani ni hayawan, hawana akili, hawana akili. Lakini kwa sababu hii, lakini ukiwauliza huyu nyani na huyu ng'ombe na huyu paka na huyu panya, wengine mpaka huabudu nyuchi, uchi za kike na uchi za kiume, wameumba mbingu? Nakwambia hawakuumba mbingu. Mwenyezi Mungu anasema hata wale mushrikun, lau utawauliza nani muumbaji, wanakwambia muumbaji al-Khaliq huwa Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, watasema tu ni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi muttasifun bil khaliq wa huwa al-khallaq. Nimemsikia bwana mmoja katika kumaliza hii, baadaye inshallah wiki ijayo tutaendelea, akiipinga hii sifa ya Khaliq, na mtu amevaa majoho yake, amevaa joho yake ndani ya msikiti, anazungumza sema la, hawa mawahabi yani wanamsifu Mwenyezi Mungu kwa yeye ni Khaliq. Mwenyezi Mungu hana sifa hiyo ya Khaliq. Mwenyezi Mungu sifatul khalqi majazan, ni mafumbo tu. Angalia Isa alayhi salatu wassalam anasema anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri. Anapinga sifa hii, anasema kama Allah subhanahu wa ta'ala anaumba, na hawa ni watu ukiwataja unakuwa umetutukana. La, mara nyingi watu hawa wenye akida za kisufi, afadhali tuambiane kweli, wenye akida za kisufi wana shida sana katika suala la akida, sana tena. Ukiwaambia hii akida ni potofu, wanakuambia la, hakuna asmaullah alhusna wala Mwenyezi Mungu hana majina haya, yani nyinyi mmeleta Mungu watatu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, ukisema al-Khallaq, al-Khaliq, al-Raziq, al-Bari, al-Musawwir, hata katika asma Allah subhanahu wa ta'ala anasema huyu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa anaumba, hata Isa alikuwa anaumba. Haya maneno yafaa kwa kuzungumzwa na Anasara, si Muislamu kusema ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anaumba al-Khaliq, basi hata angalia Qur'ani inasema Isa anaumba naye. Lakini ikhwani fillah, ikiwa Isa anaumba kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala akinakili maneno yake, anni akhluqu lakum min at-tini, mimi nafinyanga kutokamana na mchanga mfano wa ndege, kisha anapuliza, fayanfukhu fihi biidhnillah, Anapuliza na akawa ndege kwa idhini ya nani? Ya Allah jalla jalaluhu. Isa hakuumba chochote, yeye ameumba Isa alayhi salatu wassalam, lakini katika miujiza aliopewa ni kufinyanga udongo, na ndege hakuumba kutokamana na udongo. Hakuna aya wala hadithi ambayo inasema ndege birds at-tayr wameumbwa kutokamana na udongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake anasema mwanadamu ameumbwa min sulalatin min tin peke yake, ama viumbe vingine min ma'in, kutokamana na maji. Sasa inapokuwa khalaqa kwa mwanadamu kama ile ya Isa alayhi salatu wassalam, inaitwa bimaana at-taqdir, amekadiria mfano wa ndege, wala hakuumba ndege, alikuwa ndege baada ya amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah. Na maana ya khaliq vile vile ni kusema urongo. Nasema huyu hadha qad khalaqa kidhban, yani ameumba urongo, amesema urongo. Fa idhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema laqad khalaqna, hakika tumemuumba mwanadamu, ni sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdaa, aliyemvumbua mwanadamu, min adamin lam yakun shay'an madhkura. Inshallah tutafika hapa leo, wiki ijayo tutaanza tena aya hii kwenda mbele ili tuweze kufahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.